Maamuzi ya shauri hilo namba 11 linalomkabili Mfalme Zumaridi peke yake la usafirishaji haramu wa binadamu yaitolewa tarehe 8 ya mwezi huu, ndipo mahakama ikafuta kesi hiyo na kumwachia huru Mfalme Zumaridi, ambapo upande wa mashtaka ukaiomba mahakama imwamuru Mfalme Zumaridi kuripoti katika ofisi ya mpelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Mwanza kwa madai kuwa amehusika kuficha ushahidi wa shauri hilo. Hakimu mwandamizi wa mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza Bonaventure Lema, baada ya kusikiliza pande zote mbili, akamtaka Mfalme Zumaridi kuripoti mara moja kila baada ya miezi miwili kwa kipindi cha miaka 3, sambamba na kuwa na wadhamini wawili ambao ni raia wa Tanzania wasio na rekodi ya makosa ya jinai watakaotakiwa kusaini bondi ya shilingi milioni 10. Baada ya maamuzi hayo nje ya mahakama, wakili anayemtetea Mfalme Zumaridi Eric Muta akazungumza.
Kwa mujibu wa maombi au wa kiapo kilicholetwa na RCO, maana ya mkuu wa upelelezi wa polisi mkoa wa Mwanza, ni kwamba mjibu maombi Diana Edward Bundala ameshiriki kwenye kuficha ushahidi. Ndio msingi wa maombi hayo. Kwa hiyo na sisi tulikuwa tuliiomba mahakama kwa mujibu wa kifungu cha 79 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kufanya inquiry, yani kufanya kwenda kwenye shauri ili kujua ukweli wa jambo hilo. Kitu ambacho mahakama imeona haina haja ya kufanya hivyo.
Baada ya maamuzi hayo ya mahakama, wakili anayemtetea Mfalme Zumaridi Eric Muta amesema atakata rufaa haraka iwezekanavyo. Jina langu ni Sofia George, EATV, Mwanza.